Kupita kwenye anga zangu na niko tayari kupambana na wao. Mtanijua mimi ni mzee jamaa mtaa.
Oh, haleluya. Hey, na kifunguu ni maji wapi tena? Hey, kwani ina maana nimesahau kifunguu au vipi tena?
Kaka.
Ah, vipi?
Asubuhi.
Ah, poa poa sana bana.
Upo?
Jana kijiweni tukaachana hivyo, wale chokora mtaani akitutimua sasa mpaka wa leo.
Hey, na kaka. Ni kama leo hujalala ndani au sio?
Ndo nimeamkia tu, hata ndo nimetokea saa hii kwa mama Nanzi hapa.
Kipi tena?
Si nilikuwa ameniazima pasi lake ndo nimemrudishia pale. So sasa kurudi hivi ndo nashangaa kifunguu sijui nimetondosha wapi.
Ndio nimeona hata
Sasa ndo nilikuwa nakeuka nichomoke niangalie kifunguu sasa naona wewe pia unafika. Alafu sasa kulikoni mahali unatoka?
kwema, lakini jana venye tuliachana kule kijiweni tukaelekea kwa chokora mtaani.
Pale jana akitutoa mbio hivyo.
Kwa kaka.
Nakumbuka.
Nilipokuwa katika mizunguko zangu nimkuta amejilaza chini ya mti kule bondeni.
Yeah. Pale mabondeni karibu kwa mzee Jemo mtaa pale chini.
Ndivyo.
Ehe. Nini kilimtokea tena?
Sielewi, lakini niliposongea hakuwa kwenye hali nzuri. Na alivyokuwa amelala pia hakuwa kunapendeza.
Ehe.
Na ukimwangalia ni kama alishtuliwa na kitu.
Ehe.
Nikasongea polepole polepole.
Hebu subiri kwanza, hebu subiri. Nimepata picha. Nishapata picha. Unakumbuka tukienda kwake tukimwambia apeleke koti la mzee Jemo mtaa?
Bas, kumbe umekuja penyewe.
Na hapo sasa nakumbuka vizuri kabisa. Huyo ni mzee Jemo wa mtaa ndiye amemfa. Hiyo ni mazinga umbwa sasa.
Tulimwambia hakutaka kusikia.
Okay, sasa huyu ashaingia katika 18.
Basi ngoja kwanza,
Ashaingia kwenye 18.
kabla hajaingia, aliingia kitambo.
Na unajua unakumbuka ule kijana ambaye alikuwa rafiki yetu huyu jamaa huyo Rupe?
Ruben. Namkumbuka vizuri sana.
Nakumbuka kitu kilichomtokea alipoenda chukua kuku ya huyo mzee. Unajua ni kipi kilimtokea?
Kono sairudi ndani.
Mkono ilirudi kwa tumbo. Sasa chokora mtaani ashayatimba, ameyatimba. So kile kitu tutafanya, tutatoka na wewe. Tutatoka na wewe twende tuone huyu jamaa ako kwa hali gani. Unajua ni rafiki yetu.
Lakini siwezi kataa, tunaweza elekea huko.
Hatuwezi mwacha hivyo.
Jana nilivyomkuta katika hiyo hali, alinitoroka. Nilipomshika katika kifua chake, aliamka na kukimbia mbio.
Ehe. Ani ni kama alikuwa amechanganyikiwa, ehe, katika hiyo hali, si ndio?
Ni kama
So kile kitu ambacho tutafanya, tutatoka hapa mimi na wewe
sawa.
moja kwa moja hadi kwa mzee, twende tukamwombee rafiki yetu msamaha bure. Mi naona huyu jamaa ashayatimba, ameyakanyaga. Ameyakanyaga bro, nakwambia. So kile kitu ambacho tutakifanya, itabidi tutoke mimi na wewe hapa hadi kwa mzee Jemo mtaa, tumuombee msamaha huyu jamaa bure. Mi najua tu hiyo hali ikiendelea hivyo, huyo jamaa hata yaweza.